Kuna mtu atakuja kukata makende hapa. I am not a prophet. Yeah? Within 10 days.
Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna kanisa hajaingia. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And he would memorize, we were very impressed. Anataja barabara, Wakikuyu wanasema, hey, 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 hey. Eh? This man called a community, a community that has pride, a community that's hardworking, that is rich. Watu wamesoma. He conned all of us. Our bishops, our reverends, our pastors. Hata huyu Waititu. Na mimi Riggy G. He conned all of us. Alikuwa anakuja, oh, Mwathani agocwo. Sasa anakuja kwenu, Musangarere. Mwimalamu. That is the same script. Nyinyi mkikubali, mtalia vile watu ya mlima wanalia. All those, yeah? Hiyo yote ni utapeli. All those things is promising, he will not do anything. He promised us atatumalizia barabara ya Mau Mau, kwisha. Nitajenga hii, nitajenga hii. So today he does not come to our place. The last time alikuja pale Embu in November, alijaribu kuenda uongo ya housing. Washirika wakaamka wakamwambia hatutaki uongo hapa tena. Hiyo mambo ya uongo peleka huko Western. Akajaribu kuongea mambo ya SHA, akaambiwa hatutaki uongo. Kwetu amejulikana na ndio humuone huko. Na hata akija atakutana na watu. So nyinyi watu ya Mulembe, msituangushe. At least you have the benefit of free advice from victims of deception. Si ndio? Si mko na free advice? Yeah? Sasa yeye halali ati nimekaa pale Wamunyoro. Mimi nakaa tu chini ya miti. Yeye ako juu ya gari. The reason President Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia muachane na hii mtu. But he never gave us a reason. Na hapo alitukosea. Na kama angetuambia what I know today, hatungekuwa hapo. Also the choice he was giving us was also not acceptable. So pale nimekaa pale, I'm doing things differently from Uhuru Kenyatta. I'm informing the people who is William Ruto. That is why he is unhappy. Mimi nakaa pale 1 hour, 2 hour, naeleza watu, naeleza, wanasema imetosha, wanatoka wanaenda. Nakaa pale na mapasta nawaeleza, nawaeleza, wanachukua Biblia wanatoka wanaenda. Pale nimefunga 100%. Hata kupata agents, hatapata agents ya kusimamia kura yake. So nyinyi viongozi wetu, tafadhali naomba pia Eugene Wamalwa and your team, and then unite the Mulembe Nation. Don't agree to be divided. Mimi alitaka kugawanya mlima East and West, nikamkataza. Akajaribu kugawanya counties, nikamkataza. Don't allow it. Mulembe Nation, you have 5 million votes, nendeni muunganishe. Stephen Kalonzo Musyoka pale Lower Eastern 4 million, nenda unganishe. Mimi pale sasa ilikuwa 6, nataka nisukume mpaka 8. Sasa Matiang'i waende wasukume pale 2 million. Sasa tukifikisha 15 tuketi. Si ndio? Si tutaketi? And we must not let the people of Kenya down. They were asking, wewe, wananiambia, wewe Rigathi, tenda tafuta marafiki. Kama huyu mtu ametuumiza namna hii first term, kwa bahati mbaya akirudi second term, tutakuwa tunavaa vinyasa. Sasa nyinyi tafuta marafiki, mtafute formula. Na hatutaki kujua ni nani. Mkuje mtuambie formula ni. So we shall be selfless as a team. We shall be selfless. And let us not approach this election with a predetermined mindset that lazima ikuwe ni mimi ama ni mimi. Wacha tuseme tuko na kibarua ya kung'oa hii jamaa. That is the first objective. Let us consolidate our votes, consolidate. Uzuri, payslip holders are 3 million.
Na kila every payslip holder has a minimum influence of two people. Those are 9 million people who have a personal issue with William Ruto. Sasa ongeza ongeza Gen Z. Maneno imeisha haijaisha. So, and I want to, as I sit down, I want to ask our Gen Zs, please, you are doing a very good job, our sons and daughters, on the social media, keeping this guy in check. Continue. But that is not enough. You must take IDs and register as voters. Because the final transformation of this country will happen on the ballot box, not on the smartphone. The smartphone will create the awareness and create the necessary mood and mobilize people. But the actual transformation of getting the right leadership will happen on the ballot. So we want to ask the Gen Zs and the millennials, please.
This mountain is gone. We understand how bitter he is, how frustrated he is. We can't help him. He's the one who messed himself up. He betrayed the region. He deceived the region. He touched the mountain. Those are problems of his own creation. And it's unfortunate because he should have spent time launching development projects and doing other things that are useful to the people of Western Kenya. As we have moved on,
Nasema vile mimi nasikia, sikuambiwa ni nani, lakini hiyo mzee vile ameongea, kuna mtu atakuja kukatwa makende hapa. I am not a prophet.